Huku hayo yakijiri, ukuzaji wa mtama katika bonde la Kerio Valley umewasaidia wakulima ambao awali walitegemea ufugaji kubadili mkondo na sasa kujiendeleza kimaisha. Haya yanajiri miezi michache baada ya serikali kuvipeleka vikosi vya usalama katika bonde la Kerio ili kukabiliana na wezi wa mifugo. Kwa sasa hali ya utulivu inaonekana na inawapa wakulima nafasi ya kufanya kilimo biashara. Elvis Kosgei na maelezo zaidi.
Mwaka 2019 Evans Kipruto alipomaliza masomo yake ya sekondari alikuwa na ndoto ya kupanua mbawa zake hadi katika chuo kikuu. Aliamua kuuza maembe na ufugaji wa ng'ombe ili kujitafutia karo. Ila wahalifu wa mifugo walipovamia kijiji chake akakata tamaa. Lakini mnamo mwezi wa Machi aliona tena mnara mrefu wa matumaini, kikosi cha jeshi kilivyoleta utulivu bondeni, kuamua kujishughulisha na kilimo cha mtama baada ya kupata mbegu aina ya Seredo kutoka kwa serikali ya kaunti na soko nafuu kutoka kwa kampuni ya Kenya Breweries.
Kwa sababu mimi nilikuwa nimeanzisha nilikuwa shule mpaka nimenunua ng'ombe yangu mbili nikaachia kwa mchomba. Sasa wakati wakavamia kwa itili yangu wakachukua ng'ombe yangu. Sasa mimi kumaliza shule nikaanza maisha zero. Sasa nikaona ukulima hakuna mwenye anaweza kuchukua vitu yako kwa shamba. Nianza ni lime sorghum. Niliona area ya kwanza ni semi arid na hii sorghum nitoshana semi arid area. Sasa ndio nikalima hii sorghum.
Vita hata itaisha katika Rift Valley hii, itaisha katika Valley, kwa sababu tukipata pesa hatutakumbuka kwenda kuiba ng'ombe ya jirani.
Utulivu uliporejea bondeni, Evans na wakulima wengine kutoka Chogor walirejea tena mashambani na kukuza mitama miongoni mwa mimea mingine. Anataraji kuvuna kwenye shamba la ekari 2 magunia 20 ya kilo 90 ya mtama na kilo moja ni shilingi 56, hivyo kutaraji pato la zaidi ya shilingi 100,000.
Lazima usweat kwanza ndio upate. Sasa niambia vijana heri mwenye analima kuliko mwenye anaiba. Ndio kusaidia hata nipate capital ya kuanza biashara. Ndio watoto wangu wakiwa kubwa nipate hata pesa ya kuweza kusupport hao nayo.
Mkulima mwingine Evans Toroitich ana ekari 6 ambaye anakuza mipunga, mtama, maharagwe na dengu, haya yote yakimpa tija ya kudumu.
Nilikuwa sipati mapato kwa sababu jua ikikuja inapita na hiyo. Ni green gram tu ndio tulikuwa tunapata kiasi kiasi na wimbi, lakini kwa hii ni 100% sure, kwa sababu ukiona hii shamba ni evergreen na iko kwa level moja, tutafuna kwa sabara moja.
Paul Cherop, mwenyekiti wa wakulima katika eneo la Kamsiwet, anasema wahalifu waliharibu mabomba ya maji na kufanya wakulima kutorokea nyanda za juu, ila kwa sasa zaidi ya wakulima 122 wamerejea mashambani.
Tumekuwa na shida ya security to an extent, ungekuja hapa tungesimama hapa vile tunasimama saa hizi. Ya, tumekuwa na cattle within this area to an extent, tulikuwa tumebaketi area. Hii area ilikuwa tu vukane bure, sababu haingekalika hapa, lakini kwa vile serikali yetu walianza kuresume kuleta amani, ilibidi hata sisi tuchukue position yetu tufanye kazi zetu.
Na tunaomba hiyo amani irudi kabisa, na tutaenda endelea na hii ukulima wetu, watoto wetu watasaidika, tutalipia watoto wetu school fees.
Elvis Kosgei, KTN News, katika kaunti ya Elgeyo Marakwet.
Mke wa naibu wa rais Rigathi Gachagua, Dorcas Rigathi.